Kwa jina naitwa Raheli Ayubu au Mama Wawili nalojulikana. Mimi ni muuzaji wa togwa hapa Kitunda. Kuanzia nianze biashara ya togwa na miaka kama 7. Kwa togwa hili nasomesha, nakula humu, nafanya mahitaji yote. Ili togwa ni kinywaji kizuri sana. Ukilijua ili togwa hutakunywa soda. Kwa sababu ili togwa kunilisha tosha. Kuna unga wa mahindi, unga wa mtama, ulezi, ni mchanganyiko. Yaani unapotengeneza ile togwa, likija hapo na linywa ni sawa kama vile unakunywa kinywaji kilicho kizuri bora, yani kilichochanganywa bora kuliko soda. Soda ina mikemiko, lakini hii haina kitu chochote. Kile kimera kwanza, nashauri wale watu wenye kisukari wanashauriwa kutumia togwa ambayo ina kimera. Kimera chake kile kinaenda kuondoa sumu wale wenye kisukari, au ukiwa unasumbuliwa na tumbo, kibofu cha mkojo, hii inaenda kusafisha.
Sawa, umetuambia unasomesha na unalipa kodi na maisha yako yanaendelea kwa biashara hii ambayo unaifanya ya togwa. Na huwa unaamka saa ngapi na mpaka muda gani bidhaa yako inakuwa tayari ili mteja aweze kuitumia?
Ili togwa naamka asubuhi pale naiandaa, naiweka kwenye vyombo. Nikirudi mida ya saa 12, saa 1, saa 2 naijaza, naweka kwenye friji. Kwenye friji ikifika asubuhi kwenye saa 2 napakia, nakuja barabarani kuuza. Nikitoka hapa tena naenda kuiandaa. Na huwa nimeshaandaa vyombo tayari, chupa nimeziandaa za kwenda kuweka ili togwa, nakuja kufanya biashara hapa barabarani.
Labda changamoto gani unakutana nazo kwenye hii biashara ambayo unaifanya?
Changamoto ambazo tumekutana nazo sasa hivi, unga umepanda bei, ambapo zamani tulikuwa tunanunua kiroba shilingi 15,000, lakini sasa hivi kiroba 37. Hiyo ndio changamoto.
Na kwa mtu ambaye alifahamu togwa, sababu tunapozungumzia biashara ya togwa kuna mwingine ndo kwa mara ya kwanza na anatazama leo kupitia Taarifa Africa TV. Ni biashara ambayo watu wengi hawaifanyi. Ulichukua uamuzi gani ukasema sasa mimi ni muda wangu wa kufanya biashara ya togwa, au kitu gani kilikuvutia mpaka ukaenda kufanya biashara hii?
Kitu kilichonivutia ili togwa, sisi tulivyokuwa pale nyumbani, hichi ndio kinywaji bora tulikuwa tunatumia. Hata unapokuwa umejifungua, mama mzazi umejifungua, togwa ile inaleta maziwa. Kwa wale wanaojifungua na washauri watumie togwa, linaleta maziwa sana. Au mfano wa mtoto mdogo huna uwezo wa kumpa maziwa, ili togwa kwa unatengeneza la moto unampa na kunywa, ni sawa kama vile angekunywa maziwa.
Na watu wangependa kufahamu labda togwa ni biashara ambayo wewe unaifanya, lakini maarufu kutoka wapi?
Kutoka Kitunda hapa.
Kutoka Kitunda, Dar es Salaam. Okay, na biashara yako inaendaje sasa hivi?
Naenda vizuri.
Na labda kwa siku unaweza ukaingiza shilingi ngapi mpaka unafunga biashara yako?
Kwa siku naweza nikaingisha 30,000. 30,000.
Okay, bana, wewe ambaye uko nyumbani sasa hivi na unawaza ni jinsi gani unaweza ukajiajiri, mama yetu huyu ametumia nafasi hii hapa kujiajiri na kufanya biashara ya togwa. Kwa hiyo amka, simama, uhakikishe familia yako inaendelea. Na unasomesha sasa hivi kwa biashara hii.
Ndio, nimesomesha na wengine wamemaliza.
Na umepanga, umejenga mamangu kwa biashara hii
Nimejenga. Hey. Hii.
hii ambayo ya togwa unafanya. Okay, na nimeona una togwa la moto, togwa la baridi. Huwa kuna tofauti ya bei mtu akitaka togwa la moto na togwa la baridi?
Hamna, kuna mwingine anakuambia kifua chake sio kizuri, hata kitu cha baridi. Kwa hiyo namwambia lipo ambalo sio la baridi.
Na vipimo vyako vikoje yani? Kama 1000 tunapima kipimo lita 1, 500 labda lita kadhaa.
Hapa ni 500 hii hapa, hii ni 300.
Na ndo bei yako ya mwisho shilingi 500.
Hey.
Na biashara yako inaenda vizuri sasa hivi na watoto wanasoma. Una mpango wa kuwafundisha wanao pia ili waweze kuja kufanya biashara hii?
Wafundisha siku nyingi wanajua.
Na wanajua jinsi ya kuliandaa.
Kama nikiwa sipo wanaiandaa.
Na baba yetu anasemaje?
Baba hana usemi, naye ana support hii kazi.
Anakunga mkono.
Hey.
Okay, kwa wale ambao sasa wanatazama sasa hivi Taarifa Africa TV, wa mama kama wewe lakini hawaoni fursa za kufanya, wanasubiri kuajiliwa, wewe unawaambiaje juu ya biashara ambayo unaifanya?
Wajishughulishe, wasikae tu. Wasitegemee baba, inawezekana siku nyingine baba hana, akawa amejishughulisha, amepata familia, maisha akaendelea.
Na kama kuna mtu anataka umuelekeze jinsi ya kutengeneza hizi.
Aje. Aje, tamuelekeza.
Sawa. Na mwanao sasa hivi ambaye anasoma kidato cha ngapi?
Wa mwisho yuko kidato cha kwanza.
Ambaye pia mchango huu wa biashara hii ambao unafanya.
Nilikuwa namlipia.
Okay mamangu, sisi tukutakie ufanyaji mwema wa biashara. Labda kama una lolote lile la kuzungumza na Watanzania juu ya biashara yako ambayo unaifanya.
La kuzungumza na Watanzania wakiona biashara kama hii, mimi nawashauri watu waache soda, wanywe togwa. Togwa ni kinywaji kizuri sana ambacho kinajenga mwili. Ambapo wengi walipogundua togwa ni nzuri, wengi wameacha soda, hawatumii. Ni wachache sana wanaokunywa soda. Lakini aliyogundua hili togwa, wanakunywa togwa sana.
Mamangu, mimi nilikuwa na swali. Tukizungumzia labda masuala ya kisusio utasikia Arusha, labda sijui Mbege, sijui wapi. Na togwa asili yake ni wapi?
Hii sio Mbege.
Nazungumzia togwa, nimezungumzia kukupa maelezo. Tukizungumzia Mbege utasikia labda mikoa fulani, ukizungumzia kisusio utasikia Arusha. Sasa kwenye Mbege ni maarufu kutoka wapi?
Msoma Tarime huko.
Kwa watu wa Musoma wanaokuangalia sasa hivi, zungumza nao pia.
Kwa watu wa Musoma wanaoniangalia, togwa ni biashara nzuri. Na washauri wasitengeneze ya kunywa tu, wafungue biashara sehemu wauze.
Kama ulivyosubutu na umeweza na biashara inaendelea.
Lakini nikaweza.
Hebu wakaribishe sasa wanaotusikiliza na kutazama Taarifa Africa TV kwa Kiruga kwamba nauza togwa la baridi la moto.
Karibu pano mukotoma hatura gulio pasara. Ubumuro no bwembeho.
Okay mamangu, na nimeona unafanya biashara yako nzuri ya togwa na unafungashia vifungashio ambavyo tayari viliwekea bidhaa za makampuni mengine. Vipi, una idea, una wazo ya kutengeneza vifungashio vya kwako?
Ndio.
Na lini vitakuwa tayari ili tukija hapa tunakuta mama fulani togwa?
Na jiandaa kutafuta kampuni inayotoa hii na mimi nianze.
Na utaviandikaje?
Mama Wawili Togwa Company.
Na ambaye sasa hivi labda yuko Gongo la Mboto, yuko Mbagala, anasema da, muda mwingi sana sikupata hii bidhaa, sijanywa kinywaji cha togwa, anataka awasiliane na wewe sasa hivi. Hii nafasi yako ya kuzungumza nao, wanakupataje?
Wananipata mimi niko Kitunda kwa kutumia namba ya simu anayenitafuta Tigo ya 17 12 06 29. Karibuni sana Kitunda.
Na tumeona wafanyabiashara wengi wao wanajiongeza. Vipi kwenye upande wako, unafanya delivery, yani unasambaza bidhaa zako nje na hapa ofisini kwako?
Hapa nasambaza, nazungushia watu huku, napita huku. Nikimaliza nakuja kukaa sana, natulia hapa kuuza.
Labda mtu anahitaji huko Ubungo.
Wanawapelekea. Kuna mwingine yuko Kigamboni, napanda gari la Kivukoni, nashuka pale Kigamboni, nampigia simu, anachukua naondoka nalo.
Basi sisi hatuna la kusema. Hii hapa ni Taarifa Africa TV. Enjoy, endelea kusubscribe, kulike na kucomment. Tuko kwa ajili yako Mtanzania.